Yake ya kwanza hapa Mkapa. Kuna washabiki wengi, wapenzi wengi, wadau wa mpira. Nyinyi kama waandishi wa habari ungependa kuona Pablo anachezesha mpira kivipi? Ndio siku maalum wa kumwangalia Pablo na timu yake mpya. Sio kwamba wachezaji wamebadilika, wamebadilika kisaikolojia. Unapokuwa na kiongozi mpya kwenye taasisi yoyote, kwenye timu, kwenye ofisi, kuna mabadiliko ya kiafya, ya kisaikolojia. So utaona namna ambao wachezaji wetu wanacheza, morali ya timu yetu kwa ujumla imebadilika. Ushindi ndo kitu ambacho tunahitaji. Ushindi ndo kitu ambacho mwalimu mwenyewe anaitafuta. Kufika kwenye semi-final ya CAF Confederation Cup. Unakumbuka tulikuwa na lengo la semi-final ya we still want, bado tunataka semi-final ya Confederation Cup. Tunaona kwamba kama Simba tuna uwezo, sio kwamba ni mechi rahisi, ni mechi ngumu. Leo tungecheza na Ruvu ni mechi ngumu, tukicheza na Red Arrows ni mechi ngumu. Kila team Simba ambayo itacheza nalo ni finali, kwa sababu kila mtu anaona, especially team pinzani, ndio njia pekee unaweza kupata usajili Simba. So kila mechi ni ngumu, na hawa pia wanatafuta soko, sio kwamba wanataka mafanikio tu, wale wachezaji pia wanatafuta njia ya kuingia Simba, kwa sababu wanaona Simba, ukiangalia kanda ya Africa na East Africa specifically, unaona kwamba ndo kwenye maisha. So ni mechi ngumu, and our target remains the same, semi final, that's it. Tukienda juu zaidi tutamshukuru Mwenyezi Mungu.